Imekuwa ni tete huko Arusha mara baada ya uteuzi wa Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Wa afisa mbalimbali na watumishi wa umma amekuwa akiona joto la Makonda inazidi kuwa kubwa zaidi, na ambapo wameamua kuweza kuandika barua ya kuweza kuondoka katika jiji la Arusha. Sasa nikupatie taarifa hii kutoka kwake Makonda akiwa ananukuu mara baada ya kuweza kufanya kikao na kuzungumza siku ya Jumapili ya tarehe 21 ya mwezi huu wa 4 na kuweza kuzungumza haya yafuatayo. Amesema hivi: ndugu zangu, niko hapa kama sehemu ya kutambulisha tabia yangu kwenu watumishi na wananchi wa Arusha. Ni vyema ukaona tabia ya kiongozi wako halafu ukaamua namna gani ya kuishi naye, ili kama unaweza ukaendana naye sawa, ni jambo jema, lakini kama huwezi kuendana naye, nimemwambia rasi katibu tawala mkoa wa Arusha, pokea barua za watu wanaotamani kuhama, kwa sababu huyu aliyepo RC Makonda si mlinda kiti bali ni muacha lawama. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Paul Makonda mara baada ya kuweza kukaa kikao na baadhi ya watumishi ambao walipata nafasi ya kuweza kuzungumza na Paul Makonda na kuweza kumjua kiundani zaidi kuhusiana na tabia yake, lakini pia na mambo ambayo alionayo kwamba yeye si mlinda kiti bali ni mwacha lawama. Kwa hiyo huyu mwacha alama pia na mwacha lawama amekuwa ni chachu kubwa katika watu. Sasa kuna watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea kule Arusha. Mtu wa kwanza akasema, oya, leteni habari za muhimu, si kuleta habari za hawa watu muda wote. Mwingine anasema hamna habari nyingine, mkuu wa mkoa ni mmoja tu Tanzania nzima. Mwingine anasema RC Paul Makonda, nazipenda kauli zako, pambana na mafisadi na maofisa wa kuchukua mirungula huko Arusha. Vile vile walanguzi wa mihadarati waangamizwe wote kwa 100%. Mwingine anasema kwa kweli hiyo nyie jambo hili nalo nimeliona habari kabisa, mnaenda kuona kabisa Makonda anaweza kuliwasha Arusha. Mwingine akasema kana kwamba hawezi kuhamishwa au kutenguliwa. Mwingine akasema kwamba kuandika katika kuachia ngazi au kuhama kwa sababu ya mtu si busara kamwe. Leo unaacha kazi kwa sababu eti fulani hampikwi chungu kimoja, kesho akasikia kwenye redio mtu huyu ametumbuliwa, utamjutia nani? Tuzingatie sheria na kanuni za kazi. Mwingine akasema kwamba ni aina fulani ya kiburi kwamba yeye anaweza kufanya kazi kubwa zaidi kuliko wengine. Mwingine anasema promotion imeisha, tunataka habari mpya na za watu wengine. Mwingine anasema ni kiburi kwa sababu hao wanaowavimbia sio waliomchagua. Mwingine anasema tumechoka na hizi porojo, kama hatuna habari zingine basi itaibidi tuweze kumwacha Makonda aendelee na mambo mengine kuliko kuendelea kupata habari zake. Mwingine akasema kwamba hapo Mirembe hakuna kitanda ambacho kila mtu anahitajika kuweza kufika. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu ambao walikuwa wameendelea pia kucomment kwa kile ambacho Makonda amekuwa akikifanya kwa hivi awamu, maana amekuwa akiwatahadharisha watu kwamba hasa ni time nzuri kabisa kuweza kunifahamu mimi ni nani na mimi ni mtu gani na mtu ambaye naacha alama kwako katika maisha yako, kwa sababu kama utakuwa unaenda tofauti na vile ambavyo mimi nataka, basi utambue kwamba alama itabaki katika maisha yako na hutakuja kunisahau kamwe, kwa sababu mimi huku nimekuja kufanya kazi, sijaja kwa ajili ya kuweza kupiga majungu na watu wala kumsema mtu na wala kuona mtu anafanya kitu alafu hakiendani na vile ambavyo nataka. Mimi sina muda wa kumbembeleza mtu wala sina muda wa kuweza kumtetea mtu wala kumlinda mtu kwa nafasi yake aliyopo. Kwa hiyo ukifanya vibaya utambue kwamba basi biashara yako itakuwa imeishia hapo. Hayo ni maneno ya Paul Makonda mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza katika siku ya jana pale jiji la Arusha. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.